Ng'ombe ya kakako. Kwa hiyo umeiba ng'ombe ngapi? Mbili. Ng'ombe mbili. Ndio. Na wewe umeiba ng'ombe ngapi?
Mimi nimeiba ng'ombe ya kakaangu na babangu, na ya babangu nimeuza, lakini babangu
Kwa hiyo uliiba ng'ombe ya baba yako mara ya kwanza. Alafu ukaja ukaiba ya kaka yako.
Nikauza, nilipouza akaja kujua kwamba nimeuza. Akaweka kikao, tukaelewana sawa, akaniambia.
Na sasa hivi?
Sasa hivi kuna ng'ombe wa mwanajeshi tumenunua Jumanne, jioni mwanajeshi. Tukanunua 600,000, tukawa nimepeleka mimi pale.
Ng'ombe ya mwanajeshi ulinunua kutoka kwa nani?
Nimenunua kutoka kwa
Nani alikuletea? Nani alikuletea ng'ombe ya mwanajeshi?
Nimenunua sokoni.
Sokoni. Aha.
Nikapeleka mpaka jeshini. Nikaifunga. Huyu mwanajeshi akaniambia niangalizie hii ng'ombe maana niko mbali.
Kwa mwanajeshi ndo alinunua.
Inasafiri yeye. Akanunua. Alipoenda yeye kule, sisi tukaenda tukachukua hiyo ng'ombe.
Ehe.
Mimi ni mbuzi sio ng'ombe.
Wewe ndiye mtaalamu wa mbuzi. Ushaiba mbuzi wangapi mpaka leo?
Mbuzi 7.
Umeshaiba mbuzi 7.
Ndio.
Mpaka sasa hivi umeiba mbuzi 7. Unaibaje mbuzi?
Nachukua pale nyumbani namletea vijana mbuzi.
Niwahakikishie kampeni hii na zoezi hili la kukamata wezi wa ng'ombe, hii ni awamu ya pili. Lengo letu ni kuhakikisha tunakomesha mtandao wa wezi wa ng'ombe na wezi wa mbuzi. Na nadhani kishindo hiki cha siku 2 kinatosha kabisa kuwapa taarifa wezi kwamba wafanye yote wanayoweza kuyafanya, sio katika wilaya ya Arumeru. Na nyinyi wananchi wetu ni mashahidi, hatujalala. Afisa tarafa, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji na sisi na askari wetu pamoja na sungusungu wetu tunafanya kazi usiku kucha ili wezi hao wapatikane. Na leo tumewapata, wamekiri kuiba. Wengine wameiba ng'ombe za baba zao, mbuzi za baba zao, na tabia ya wizi ikiendelea ndio wanakuja kuiba majumbani na kuvunja majumbani. Sasa nataka niwahakikishie, endeleeni kuiamini serikali ambayo sasa inaongozwa na chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hata kama wewe unatoka maeneo ya jirani unakuja kuiba huku ukauze mjini, hutatoka. Tumepiga, tumekamata wengine wakiwa na ng'ombe na ngozi na ndama ambaye amefia tumboni. Yaani watu wametoa ndama kwenye tumbo, wamechukua nyama, wameacha ngozi. Tumewakamata wako humu ndani. Kwa nataka niwahakikishie hawa tuachieni sisi. Mmenielewa eh? Hamtawaona huko. Tutakachofanya nao tunajua, tutakapowapeleka tunajua. Lakini nataka niwaambie wazazi, kanyeni watoto wenu. Kanyeni nini? Hawa tuliowakamata leo hawa. Na wenyewe si mmesikia wamekiri kabisa. Hii ni fundisho hii.
Chini tuliweza kufanya doria na kumchunguza kwamba ni wapi alikokuwa anapeleka. Sasa baada wakati alipokuwa anataka kuelekea huko, kwa tumemzidi nguvu, lakini alimtaja Bwana Jeremia, lakini Bwana Jeremia yeye ng'ombe hakumfikia kwake. Ng'ombe awali inasemekana aliyomuibia ndugu yake ndio alisema alimuuzia Jeremia pasipo kumjua, Jeremia kununua pasipo kujua kwamba ni ng'ombe wa wizi, sababu huyu ni mswagaji wake. Ni mfanyabiashara ng'ombe, ananunua ng'ombe sokoni na anachinja ng'ombe na ana leseni yake. Kwa hiyo tulimleta kwenye mahojiano na tuliamua kufika naye hapa kwa lengo la, kwa sababu tushampa mkuu wa wilaya taarifa ili tuweze yeye kumrelease.
Majina yako?
Jina naitwa Justin John Leyan, mwenyekiti wa kijiji cha Ngorora katika kata ya Kisongo, wilaya ya Arumeru.
Tenda uende kwa Vumi, lakini sijakwambia uende kwenye mtandao wa wizi. Yaani kama wakina Vumi wanapata ng'ombe wa wizi, mueleze huyu. Huyu ndio meya na mkuu wa wilaya.
Ni sawa.
Mueleze ukweli. Maana hata kama ng'ombe atakuwa amenunuliwa, si lazima nyinyi ndio mnaenda kuchukua, kama mmechukua kama mnadani, si ndio? Kama amenunua ng'ombe kikwe wapi wapi, si ndio mnaenda kuchukua? Hebu naomba tu useme ukweli. Habari ya ngozi kukatwa katwa na habari ya kuchinja ng'ombe mwenye mimba, mueleze tu mkuu wa wilaya ukweli. Ngozi nyie ndio mnakata, si nyie ndio wachinjaji? Anayewaagiza mlete ngozi huku ni nani? Vumi tajiri wenu ndio anawaagiza mlete ngozi huku. Kwa nini asilete yeye? Kwa nini asilete yeye? Kwa sababu gani?
Ushirikiano uliotupa tangu tarehe 1 bado tunaona kwamba tuko na wewe mpaka leo. Ndio. Na wale watu uliokamata bado wengine tuko nao mahakamani.
Tunaomba hao wahalifu tunaokamata namna hii kwa kupitia ushirikiano wenu mkuu wa wilaya, tunaomba hao watu tusije tukawaona tena, kwa sababu hao wanatumalizia mali zetu.